Karibu tena kwenye channel yetu Ajira Update, na usisahau ya kwamba tunapokea maoni ama maswali kwa njia ya comment. Tumepokea oni moja ambalo ndugu yetu anatamani ajifunze zaidi, anaitwa Ravik Voice. Tulimjibu lakini anahitaji maelezo zaidi. Anasema ya kwamba sawa kaka, asante, nimekuelewa hapo, inamaanisha hatukupewa limiti, waliopewa limiti ni wale ambao wapo kwenye makambi pekee, si ndio kaka? Anahitaji maelezo kidogo. Ndugu yangu Lavik Voice, ngoja nikuelekeze kidogo tuweze kuelewana vizuri. Iko hivi, hiyo kuwa na cheti cha JKT ni moja tu ya sifa ambazo walikuwa wamezitaja. Ni sawa na mtu aseme ili ni kuajiri wewe lazima uwe na sifa labda sita. Umenielewa? Lakini akasema mtu fulani simuhitaji kabisa. Ndio inamaanisha hivyo. Kwa maana hiyo ambao walisisitiziwa na kuwekewa mkazo ni mtu ambaye yuko makambini, hahitajiki kabisa kutuma hata maombi. Umenielewa? Lakini kwenye sifa zile sita, moja ya sifa ilikuwa ni uwe na cheti cha JKT. Sasa je, mwajiri ataangalia sifa zote sita au atatafuta sifa ambayo yeye ataona ni sahihi kwake, au atatoa kipaumbele kwa watu gani, au atachukua bila kuangalia zile kuwa, yani atachukua watu bila kuangalia zile sifa sita zote umezitimiza au la. Ndio iko hivyo ndugu yangu Lavik Voice, lakini hakuna limiti au hakuna neno ambalo lilisema mtu ambaye hauna cheti cha JKT hauhusiki na kutuma haya maombi au usitume. Hakuna. Walisisitiza mtu ambaye yuko makambini, yuko kambi sasa hivi, yani yupo ndani ya jeshi anafanya labda amejitolea, hahusiki. Hapo walikazia. Lakini kusema mtu ambaye hana cheti cha JKT asitume maombi, hawakusema hivyo. Ila moja ya sifa ambao walihitaji lazima na JKT waliweka kwenye sifa kama sifa sita na JKT ilikuwepo. Basi tutaona watazingatia kigezo gani. Kwa hiyo ndugu yangu, kuwa na amani, lakini cha kuomba tu muombe Mungu, maana moja ya sifa ilikuwa ni JKT. Je, wakisema lazima mtu awe na JKT wakaangalia hicho kigezo, kwa hiyo tumekosa. Ila wasipokiangalia, japokuwa alikisema ni moja ya sifa alizozitaja, basi it's okay. Kwa hiyo kuwa na amani ndugu yangu, usijali. Chao.